Kazi iliyoko mbele yetu, hasa ninyi viongozi wa URA SACCOS, ni kujipanga vyema, kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya mfumo huu kwa wanachama wote ili kuondoa uwezekano wa kujitokeza kwa malalamiko wakati wa matumizi ya mfumo huu. Matarajio yangu kwamba mfumo huu wa URA Mobile Money utakuwa na faida mbalimbali kwa chama, wanachama na wadau mbalimbali wa ushirika, ikiwa ni pamoja na kuongeza uwazi katika utendaji wa shughuli za kila siku za chama, kupunguza gharama za uendeshaji, kufikia wadau mbalimbali kwa urahisi, kuongeza tija kwenye utendaji, kuwawezesha wanachama kujihudumia baadhi ya huduma kupitia simu zao za viganjani, ikiwemo kuona akiba, hisa, amana, kutoa pesa na hata kufanya marejesho ya mikopo yao popote watakapokuwa, lakini kuongeza mapato ya chama. Tumepewa challenge hapa na mrajis, tuone uwezekano wa kutumia hizi apps kufanya mambo mengine kama alivyoshauri hapa, ikiwemo mambo ya ATM na kadhalika. Nimefarijika kusikia kwa mfumo huu umepitia hatua zote za kiusalama ili kukabiliana na uhalifu wa kimtandao kwa kushirikisha wabobevu kutoka kwenye taasisi nyingine kama vile Wakala wa Serikali Mtandao IGA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, National Internet Data Center DNIDC, Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC na mitandao ya simu ya Tigo, Zantel, Airtel, Voda, Halotel na TTCL.
Kwa mfano, chama kilipoanzishwa mwaka 2006 kilianza na idadi ya wanachama 4300 tu, lakini hadi kufikia tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2023, asilimia 91 ya watumishi wa jeshi la polisi wamejiunga na ushirika huu. Naomba nitambue mchango mkubwa wa mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Afande Saidi Ali Mwema ambaye ameomba udhuru na hatupo naye hapa leo hii, kwa ubunifu na maono yake ya kuanzisha ushirika wa URA SACCOS Limited mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2006, na hakika tunashuhudia matunda ya ushirika huu katika kutoa huduma bora za kifedha na mikopo ya bei nafuu kwa watumishi wa jeshi la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo tunashukuru juhudi za serikali ya awamu ya 6 za kuimarisha maslahi bora kwa wafanyakazi wake ikiwemo watumishi wa jeshi letu la polisi. Lakini pia URA SACCOS Limited imekuwa ni nguzo imara katika kuhakikisha kuwa watumishi wa jeshi la polisi na familia zao wanatumia vema vipato vyao ili kuboresha ustawi wa maisha kiuchumi na kijamii kwa kutoa huduma za kifedha zenye gharama ndogo na masharti yaliyo nafuu. Kwa kushirikiana na uongozi wa bodi ya URA SACCOS Limited, tuliona hatuna budi kuendana na sera ya serikali na kasi ya teknolojia kama zilivyo taasisi nyingine za kifedha kwa kuwekeza kwenye mifumo ya TEHAMA ili kuendelea kutoa huduma zilizo bora kwa wanachama na kutatua changamoto mbalimbali za kiutendaji kwa lengo la kumwezesha mteja wetu kupata huduma awapo popote duniani kupitia mifumo rafiki na salama ya URA SACCOS. Aidha, nitoe rai kwa askari na watumishi raia waliopo ndani ya jeshi la polisi ambao bado hawajajiunga na URA SACCOS wajiunge, kwani nyumbani kumekucha. Na URA SACCOS Limited ni mkombozi wa maisha kwa watumishi wote wa jeshi la polisi.